Lakini pia Allah akaweka hukmu alladhina qatalu almu'minina wa adhahum, hukumu ya kisheria ya makafiri ambao wanawapiga vita Waislamu kwa sababu ya dini yao na wanawafanyia maudhi. Makafiri kama hawa Allah katoa kauli nyingine, kasema innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid din, alichokukatazeni Allah ni kufanya urafiki na miamala na watu ambao wanakupigeni vita kwenye dini. Qatalukum fi dini, wanakupigeni vita kwenye dini. Tofauti yenu ya kiimani inapelekea msiishi kwa raha na hawa watu. Wa akhrajukum min diyarikum, wanatengeneza mazingira ya kwamba pakuchukieni kwenu, muhame kwenye miji yenu na kwenye majumba yenu. Wadhaharu ala ikhrajikum, pia pamoja na wao ambao mko nao kwenye nchi yenu wanashirikiana na maadui wa nje. Maadui zenu wa hapo kwenu wanashirikiana na maadui wa nje hapo kwenu, ala ikhrajikum, kukutoeni kwenye mila, dasturi, utamaduni, na hatimaye hata mushindwe kuishi katika miji yenu, muondoke. Makafiri wenye chuki kama hawa, Allah hawa ndio aliotukataza kuamiliana nao. Waman yatawallahu minkum, na mtu yeyote anayewatawalisha makafiri wagomvi kama hawa akakubali fatua zao na miongozo yao, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu wa nafsi zao. Muislamu anayepelekeshwa na kafiri alafu mwenyewe haoni asikie, akasema ndo kiongozi wangu, nampenda mwenyewe. Unampenda adui yako anakupeleka motoni. We utakuwa umedhulumu nafsi yako na Allah atakuchukia kama anavyomchukia huyo. Maana huyu ni adui wa Allah. We unasema unampenda Allah, lakini na huyu adui wa Allah unampenda pia. Allah anakuacha wewe na huyo unayempenda mwingine, yeye hujitoa, hakutambui na wewe pia. Wabayanat suratu, pia sura hii imebainisha wujuba mtihani almu'minati inda alhijra, ulazima, uwajibu wa kuwafanyia mtihani, kuwafanyia interview, haswa wanawake, maana wanawake huwa wanatumiwa vibaya. Allah kwenye sura hii amebainisha uwajibu wa kuwafanyia mitihani almu'minati, wanawake wanaokuja kwa jina la Uislamu wakasema tumesilimu, tumesilimu. Inda alhijrati, wanapohamia kwenye miji yenu ya Uislamu, wakija wanawake kama hawa, munatakiwa muwafanyie mtihani, muproof nyinyi wenyewe wamesilimu kweli au wana mambo yao nyuma ya pazia. Wa adami raddihinna ila alkufari idha thabata imanuhunna, pia pamoja na kuwafanyia mtihani, kuwapima, ikiwabainikia kwamba wamesilimu kweli, unatakiwa muwadhibiti wasirudi tena kule kwa makafiri. Si ikatokezea siku asema lakini kule kuna mume wangu, Yes, kasema kasilimu. Kafiri akisilimu mmoja, basi mwenziwe mahusiano yake yanakuwa yameshakatika. Kama kaja mwanamke kasema kasilimu, mumewe huko kafiri, kitendo cha mmoja kusilimu, kama mahusiano yao ya ndoa yameshamalizika hapo. Wakaja kusilimu wote kwa pamoja, hawaambiwi waoane upya kwa utaratibu wa Kiislamu. Ndoa yao hiyo hiyo ya kijahili itazingatiwa ni ndoa na wataendelea na maisha. Lakini akisilimu mmoja mmoja akikataa, ndoa ndo inakuwa imeisha, hawatohesabiwa wala hawatozingatiwa kwamba ni mume na mke. Kwa hiyo huyu akija kasema kajitambulisha kasilimu, mkimfanyia majaribio mkagundua ni Muislamu kweli, ana imani sahihi, harejeshwi kwa kafiri. Hata akisema mie mke wa mtu, mwambieni ndoa hiyo ishavunjika, huyo huko sio mumeo tena. Hata akaja huyo anaitwa mumewe kudai mke wangu mmemshikilia, mwambie huku huna mke, mpeni tu gharama zake za mahari akaoe mke mwingine kafiri mwenziwe. Hayo yameainishwa kwenye sura hii pia. Waqarrarat, na pia sura hii imekariri adamu al-i'tidadi biismati alkufari. Imekariri maelezo ya kwamba nyinyi kama Waislamu munatakiwa muepukane na kuhesabu mifungamano ya waumini na makafiri, musihesabu. Ni kama huo mfano niliyoutoa. Kaja mtu anadai mwanangu yuko huko kwenu, mwanawe mtu mzima ana maamuzi yake mwenyewe, ambia huyu sio mwanao, wewe toka nda zako tu, kama unayatafuta mengine baki hapo ulipo, lakini huyu sio mwanao. Kaja anadai mke wangu mnaye mmemshikilia, mtu mzima na maamuzi yake, kaamua kusilimu, mnamwambia hapana, huyu sio mke wako, ndoa yenu ishavunjika zamani, mpeni chake aende akaoe mke mwingine. Thumma, kesha baada ya hapo, hukmu mubayati nisai lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Aya za mwisho zimezungumzia hukmu ya bai'a, wanawake waliokuja kusilimu. Yoyote yule anayesilimu alikuwa anapeleka mkono wa bai'a, ni kama ahadi ya kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakubali kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki ila Allah, na ninakutambua wewe ndiye mtume wa Allah kwetu, nimekinai na ninakubali wewe ni kiongozi wangu. Kwa hiyo anatoa bai'a. Kwa hiyo kuna hukumu ya bai'a ya wanawake waliokuja kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shurutu hadhihi albai'a, na aya hizi za mwisho zimekuja kuweka sharti za hiyo bai'a. Ili akubali Mtume kupokea bai'a kwa mwanamke, kuna sharti kadhaa kashurutishwa yeye Mtume. Masharti haya uyazingatie wakati watakapokuja wanawake kutaka kukupa ahadi ya kiapo ya kwamba wamekubali kukutii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Hayo yamesemwa kwenye aya hizo hapo. Watakapokujieni wanawake wahamiaji, wametoka Maka kwenye mji wa kikafiri, wameingia Madina kwenye mji wa Uislamu, famtahinuhunna, wafanyeni mtihani. Lazima papatikane watu wenye skills za kufanya interview, wajiridhishe hawa kweli wanachokisema mdomoni ndicho kilicho moyoni. Na kauli ya Allah ilivyosema, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, idha jaaka almu'minatu, watakapokujia wanawake wanaodai wameamini, yubayi'naka, wamekuja kukupa bai'a, ala alla yushrikna billahi shay'a ila akhiri alaya. Masharti ya hiyo bai'a, waahidi kwamba hawatomshirikisha Allah, hawatofanya hili, hawatofanya hili, hawatofanya hili. Hayo ndo masharti ya kukubali kuwapa bai'a. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bitahdhiri almu'minin, kwa kuwatahadharisha waumini, min muwalati a'da'illahi, min muwalati a'da'illahi alkafirin. Waumini wametahadharishwa na kuwa na muwala na maadui wa Allah makafiri. Ndo yale mapenzi yanayoambatana na taa. Usikubali kuongozwa na kafiri wakati yeye hana imani na Allah. Hili ndo la mwisho katika sura hii. Wametahadharishwa waumini wasiwe na walaa na makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tatawallaw qauman, musiwatawalishe watu mkawafanya viongozi, mkaridhishwa na miongozo yao, ushauri wao, maelekezo yao, mkawapa nyoyo zao kwa mapenzi ya kukubali wanachokuelekezeni. Watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah anakasirika nao. Nyie mnawapenda sawa, lakini Allah anawachukia. Msiwatawalishe wakamiliki nyoyo zenu mkafuata miongozo yao, watu ambao Allah anawachukia. Qad yaisu min al-akhirah, sababu ya kuambiwa msikubali kutawaliwa na hawa, hawa hawalengi lolote katika yenye maslahi na akhira yenu. Yaisu, wamekata tamaa, hakuna chochote cha akhira ambacho kafiri ni dili kwake.
Huyu wewe ukimpa hayo mamlaka ya kwamba awe kiongozi, atakwambia mimi bwana, katika uongozi wangu sitaki kuruhusu kuveketi office kwa sababu ya kuswali. Na wewe unataka kazi yako na kiongozi wako unampenda. Sasa bosi hataki ni swali. Sasa Allah aliyekuumba anataka uswali, usimisi jambo hilo. Bosi hataki uswali na unampenda bosi, unamsikiliza bosi. Bosi hataki, basi huswali. Qad yaisu min al-akhirah, hawa makafiri mambo ya akhera yote hayamo moyoni mwao, wameyakatia tamaa, hawaamini hata moja katika mambo ya akhera. Na wewe unasema unataka uende peponi, unayataka ya akhera. Huyu hayaelewi, hatokuongoza kwenye lolote lenye mafanikio na wewe. Kama yaisa alkufaru min ashabi alqubur, walivyo makafiri hawa walio hai duniani, jinsi wasivyoifahamu akhera ni kama walivyokatikiwa tamaa makafiri waliokwisha kuzikwa kaburini. Kafiri anaishi uhai duniani, haamini akhera, lakini siku akifa anaiamini akhera 100% kama si zaidi. Kafiri yoyote yule. Lakini maadam kafa vibaya na ukafiri wake, ana uhakika wa 100% hivyo hivyo au zaidi kwamba yeye nafasi ya kutubu au kuomba msamaha keshafungiwa. Si mtu wa kheri, hapati mafanikio tena. Kwa hiyo kafiri alokusha kuzikwa ana hakika yeye mtu wa motoni. Lakini kafiri aliyo hai, kwa sababu tu ya ukafiri wake, hataki kukupa fursa ya kufanya lolote la akhera, kwa sababu haamini hata moja. Kafiri aliyezikwa ana hakika haendi peponi kwa sababu kakosa radhi ya Allah. Kafiri aliye hai ana hakika kwa msimamo wake mambo ya dini ni uongo, si kweli. Kwa hiyo halikubali hata moja la dini, wewe ndo unampenda. Kwa hiyo huyu kafiri aliye hai hatokuongoza kwenye lenye manufaa na akhera, kama ambavyo kafiri aliyekufa ana uhakika hana la kufanya, yeye akasamehewa na akenda peponi. Wa hakadha khutimati suratu, hivi ndivyo ilivyomaliziwa sura. Bimathalin, kwa kuwekwa mfano, ma badaat bimithli ma badaat bihi, imemaliziwa sura kwa mfano wa vile ilivyoanzia, kutahadharishwa waumini na mahusiano na makafiri, na ilivyomaliziwa imemaliziwa hivyo hivyo kwa kutahadharishwa waumini kuwa na mahusiano na makafiri kwenye mambo yanayotaalaki na miamala na masala mengine ya kimaisha. Mina tahdhiri min muwalati adaillahi, mwanzo imeanzwa na kuwatahadharisha waumini wasifanye muwala, mapenzi na maadui wa Allah, na mwisho ikamaliziwa hivyo hivyo kuwatahadharisha waumini wasifanye mapenzi na maadui wa Allah. Liyatanasaka alkalamu, ili maneno yafanane yaoane, fil badai wal khitami, mwanzo wake na mwisho wake umemaliziwa kwa namna ambayo inafanana. Sababu nuzuli, sababu ya kushuka aya hizi. Sababu ya kushuka aya hizi Shekhe ametuwekea hapa, anasema lamma tajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipofanya maandalizi ya kijeshi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama lifathi Makkata, maandalizi ya kwenda kuishinda, kuikomboa au kuiteka Maka. Maana Maka ilikuwa ndo bezi ya ukafiri, maadui wa mbali wote wanaweka nguvu zao pale Maka. Hao wa Roma, Wafursi, wa nani, wanajua huyu jamaa akiwashinda hawa watu wake hatoishia hapo, huyu atakuja na huku kwetu. Kwa hiyo walikuwa watu wa Maka wanapata support ya makafiri wengine wa mbali wenye nguvu ili wamdhibiti mtume mapema. Fikra yake hii anayoihubiri, makafiri wote walikuwa wanaiona ubaya wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka imemsumbua kwa muda wa miaka 13.
Kwa hiyo alipopata fursa Madina, aliplani kwenda kuipiga Maka ili uongozi au utawala wa pale Maka uwe chini yake. Kwa hiyo alifanya maandalizi ya kijeshi, aivamie Maka kijeshi.